Serikali ya Urusi imesema malengo ya vita vya Ukraine yana umuhimu zaidi kuliko uwezekano wowote wa mazungumzo ya amani. Hayo yanajiri wakati vikosi vya Urusi vikiongeza mashambulizi katika jaribio la kuuzingira kikamilifu mji wa Bakhmut ambao Ukraine upo kwenye ngumu. John Juma na mengi zaidi.
Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema hadi sasa hakuna ishara kutoka Ukraine kwamba wako tayari kushiriki mazungumzo. Ameongeza kwamba katika hali hiyo kutimiza malengo yao ndiyo hatua muhimu zaidi kwao na ndicho kipaumbele chao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikataa mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin na mara kadhaa amependekeza mpango wake mwenyewe unaosema sharti Urusi kwanza iondoe vikosi vyake vyote nchini Ukraine ndipo kuwe na mazungumzo yoyote ya amani. Urusi ambayo ilianzisha uvamizi nchini Ukraine mwaka mmoja uliopita imekataa pendekezo hilo inalosema ni upuuzi. Peskov amesema kwamba kabla ya mazungumzo yoyote ni sharti Ukraine iyatambue majimbo manne ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson sasa ni sehemu ya Urusi kikatiba. Amesema huo ndio uhalisia wa mambo ambao ni muhimu. Hata hivyo, Urusi bado haina udhibiti kamili wa majimbo hayo iliyoyachukua kutoka Ukraine kwa kukiuka sheria ya kimataifa. Kwenye mazungumzo na gazeti linalopendelea Urusi la Izvestia chapisho la Jumanne, Peskov alisema mengi yamesemwa na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu vita vya Ukraine, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kutoka upande wao kujaribu kutoa suluhisho. Kando na hayo, jeshi la Ukraine lilisema hapo awali Urusi iliimarisha vikosi vyake katika eneo la Bakhmut na ilikuwa ikishambulia kwa makombora karibu na mji huo. Urusi imesema vikosi vyake vimeharibu ghala la kuhifadhi risasi la Ukraine karibu na mji wa Bakhmut na kuangusha roketi zilizotengenezwa na Marekani na ndege zisizo na rubani za Ukraine, ripoti ambazo hazikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Katika tukio jingine, mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO Jens Stoltenberg amesisitiza wito wake kwa Uturuki na Hungary kuruhusu Finland na Sweden kujiunga na jumuiya hiyo ya kijeshi ya nchi za Magharibi. Nikimnukuu, muda umetimia wa kuidhinisha kikamilifu na kuzikaribisha Finland na Sweden kama wanachama, mwisho wa nukuu. Stoltenberg alisema hayo akiwa Helsinki akiwa na waziri mkuu wa Finland Sanna Marin. Ameongeza kuwa hatua zimepigwa mbele na Uturuki kuhusiana na suala hilo na kwamba mkutano umepangwa kufanyika wiki ijayo mjini Brussels kati ya wawakilishi wa Ankara, Stockholm na Helsinki.